Leo tena Hamisa Mobetto bana ametualika kwenye dili lake jingine jipya. Of course ni mambo endorsement tu, na leo anatambulishwa kama balozi wa bidhaa mpya ambayo inapatikana katika kampuni ya Azania. Tunafahamu Azania kwenye uuzaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta, ngano na vitu vingine kama sabuni, lakini pia na mambo mengine mbalimbali. Sasa leo kuna bidhaa nyingine ambayo Hamisa Mobetto ndo anatambulishwa kama balozi, na kwenye hayo kuna mengine maswali ambayo Hamisa pia anajibu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Ishu ya wimbo wa Komasava ameusikiliza, ishu ya kina Shishi pamoja na Esha Buheti pia hiyo nayo amesikia. Lakini tukiachilia mbali hilo hapo, tumemwona hajavalia uzi wa Simba siku nyingi na amekuwa karibu na wachezaji wa Yanga. Kipi kinaendelea? Amehama timu. Yote hayo Hamisa anafunguka muda huu hapa.
Tunamkaribisha mrembo mwanamtindo Hamisa Mobetto kuwa mwanafamilia wa Azania Group of Companies, ambaye ni siku ya furaha sisi kama Azania Group kwa kuwa naye kama mmoja kati ya wanafamilia wetu. Kwa kifupi leo tunakwenda kuzungumzia bidhaa ya spaghetti au tambi. Mimi naita gold, dhahabu. Miezi kama 6-7 iliyopita Azania Group of Companies iliitikia wito wa wateja ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitutaka tuwaletee bidhaa ya tambi au spaghetti. Wawekezaji wetu wakatupa kazi sisi watendaji kufanya research, kuhakikisha kujua kwamba ni nini hasa wateja wanataka ambao wako wametambaa nchi nzima. Tuliangalia tambi ambazo zipo Tanzania zote. Baadaye tukaja na hii dhahabu au gold ukitaka, inaitwa Azania Spaghetti. Bidhaa hii tuliingiza sokoni hata bila kuizindua miezi kama 6 iliyopita, ikapokelewa vizuri sana na wateja. Wengi wenu kama mnakwenda kwenye restaurants kula spaghetti, lazima mtakuwa mmekula. Na leo tunafanya tukio la kumkaribisha mwanadada mwanamtindo mrembo Hamisa Hassan Mobetto kama balozi, lakini sio kama balozi tu, na inakuwa ndio uzinduzi rasmi wa bidhaa yenyewe ambayo tutakwenda kuwatangazia kwamba iko maduka yote Tanzania.
Ningependa kushukuru kwa kampuni yangu ya Azania Group of Companies kwa kuniamini na kwa kunikaribisha mimi Hamisa kuwepo kuwa mmoja wa wanafamilia, hususan kwenye bidhaa hii hapa ya spaghetti. Kwanza kabisa mimi kabla ya kukubali kuwa balozi wa Azania, especially kwenye bidhaa hii ya Azania Spaghetti, luckily mimi tayari nilikuwa nazitumia. Na kama mlivyosikia hapo awali bosi wangu amesema kwamba hizi bidhaa zimekuwa nchini kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo nazitumia, na pia mimi ni mtu ambaye napenda sana tambi. Yaani mtu yote ambaye ananifahamu anajua mimi napenda spaghetti. Kwa hiyo meneja yangu alivyonipigia simu na kuniambia kuna kazi hapa imetokea, nilifurahi sana. Na imekuwa moja ya kazi rahisi sana ambazo nimewahi kuzipata kwa sababu mimi ni mama na pia napenda kupika. Kwa hiyo hizi tambi ni nzuri, kama bosi wangu anavyoziita ni dhahabu, ni gold, hajakosea. Kwa sababu ni rahisi sana kupika na hazibadiliki rangi, na hizi hata bila kutia kitu chochote ukiwa unazipika, ukizila bado zina ladha nzuri sana. And pia ni very affordable, ambayo naamini kwamba Mtanzania kwa bei iliyowekwa ni nzuri sana. Mtanzania yeyote anaweza kuifurahia hii bei na anaweza kuafford. Kusema kweli sijui na endorsements ngapi, sija hesabu. Manager, tuna endorsements ngapi? Kwa haraka haraka.
Takupigia piga.
Kwa haraka haraka. Ni nyingi sana. I have lost count honestly.
Yes.
Yes, na napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufanya kazi na kampuni mbalimbali na kufanya kazi nzuri na kuendelea kuaminika na kuzidi kupata kazi zaidi. That's all I can say.
Okay.
Yeah.
Tunaona Azania wamekupa fursa ya kuzitangaza tambi hizi.
Yaani kuziongelea kama balozi. Tunafahamu na biashara yako ya urembo ya masuala ya mavazi, na juzi ulifungua branch nyingine, hongera.
Yes. Asante sana.
Haikupi fursa ya kusema sasa kwa sababu Azania wanauza product nyingi za vyakula, hebu nianzishe hata mgahawa na mimi sasa, labda biashara hii tunaweza tukaenda vizuri, kwa sababu unao watu ambao wanaweza wakakuboost.
Kuhusiana na swala zima la kufungua mgahawa, sijawahi kufikiria. Lakini hatujui Mwenyezi Mungu kapanga nini huko mbele. Kwa hiyo yeye ndo anayejua. Yeah.
Ushawahi kuchuja ukaiona ni biashara nzuri?
Mimi kwenye uzuri labda kwenye kuhusu tu kula video. Unajua mimi napenda kula. So yani kwenye uzuri kwa sababu ni kuhusiana na kula, lakini kwenye kuhusu mimi kufanya kama biashara bado sijaifikiria. Honestly. Siku nikifikiria, nikiifanya, nitakukaribisha.
Mwingine anaweza kuhisi labda inakuogopesha kuona kama dada zako wanagombana mtandaoni, Shilole na Esha, labda kama hawa ni dada zangu waliofanikiwa kwenye hii biashara na bado wanavutana vutana, na mimi nikiingia huko sinaweza ikawa balaa. Umeliwaza?
Hapana, mimi sijawahi kuwa muoga. Yaani mimi nikitaka jambo langu kulifanya nalifanya. Hiyo uoga sijawahi kuwa nao. Kwa hiyo kwa sasa tu sio biashara ambayo nimeiangalia, lakini huko mbele ya safari kama nitaona inanifaa naweza nikafanya. Lakini no promises. Yeah.
Okay, ukiambiwa washauri,
Sina ushauri wowote kwa kweli, ni watu wazima wanajua wanachokifanya. Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui.
Yes.
More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ni mfanya biashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba, pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
ila bado ni shabiki wa Simba,
Yes, I'm still a Simba fan, jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga, kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mamangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati wewe uko Simba Hamisa, mara ya mwisho unaongea na vyombo vya habari ulisema ulimwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Anakihama msumari huku Simba akuumizi?
Hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Hamna siku umemwambia basi usifunge na we naye.
Yes. Hapana, sijai kumwambia.
Kwa kifupi unadili na Aziz Ki ye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Both, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake. Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizi timu mbili namna ambavyo zimekuwa na ushindani, hata nje mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku inaonekana amemsaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa ingine ukiona wanacheza Simba na Yanga, unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Ni utani tu wa jadi, si mpira tu.
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, upo tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.